Still ndani ya Sabasaba kuna mastaa wengi sana, na kama umeenda pale kwenye kijiji cha Miti Star utakutana na mastaa wengi sana ambao wako pale wanafanya bidhaa zao, zina biashara zao zinaendelea pale, pana bidhaa nyingi sana. Na One Piece in Town namzungumzia Irene Uwoya, ni moja kati ya watu ambao wana mabanda pale, watu wanatembelea sana kwenye banda lake na kupata vitu vingi sana. Sasa leo tunaye kwenye Clouds ya Clouds TV. Irene, uko pale, kuna siku nyingi kama siku tatu hivi mfululizo umekaa kwenye banda hilo na unafanya biashara zako. Natamani kujua kitu kimoja, umejifunza nini na umeenjoy kitu gani since day one umefika hapa Sabasaba, Irene?
Vingi, mazingira, ushirikiano wa wasanii.
Unaenjoy.
Yeah, sana.
Kuna kijana lika letu sisi ambaye yuko nyumbani tu anaona Sabasaba mieyusho na nini na vitu kama hivyo. Nini ambacho unaweza kumwambia ili aweze kutoka kule na kuja kumwangalia Irene Uwoya?
Okay. Nachoweza kusema ni kwamba wasanii wote tuko hapa na biashara zetu tofauti tofauti. Ni kipindi kizuri cha yeye kuja kuangalia bidhaa ambazo tunazo, lakini pia ni kipindi kizuri cha yeye kujifunza vitu tofauti kutoka kwetu, kwa sababu wamekuwa wakituona tu labda maybe kwenye TV tukiigiza and all that, lakini tuna vingi vya kuambia, maybe wanaweza wakajifunza wakapiga hatua moja kwenye maisha yao.
Tumezoea kukuona ukiwa kuna baa hivi, kuna vyakula na nini na vitu kama hivyo, lakini leo hii tunaona huo ni bidhaa tofauti kidogo. Nini kwa sababu ya kuleta vile vitu?
Nimeokoka, so niliamua siwezi kuuza tena pombe. Kwa hiyo nimeachana kabisa na masuala ya bar.
Hata ile ambayo ulizindua juzi kati hapo umeifunga, umeokoka.
Yes, yeah, nimeokoka.
Mungu ni wa kwetu sisi, lakini kuna kuwaga na chanzo ambacho kimesababisha kuamua kwamba mimi nimeamua kuokoka. Story ikoje?
Siwezi kusema nikakielezea kikaeleweka, lakini ni kitu tu ambacho kimetokea kikanigusa. Yani siwezi hata kukielezea vizuri, lakini nimejikuta tu ni hivyo.
Kilichokugusa? Unaweza kushare na sisi kidogo tu.
No, yani sijui, labda niseme maybe nilivyokuwa nikiuza pombe nilikuwa naona labda maybe kuna vitu vinaenda wrong, na nilikuwa naona baadhi ya watu maybe wakilewa wanavyokuwa wanafanya hivyo, na naona kama shida ilikuwa ni mimi ambaye nawauzia, na nimekuwa nikisali pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu tu kikanambia acha pombe, kwa hiyo nikafuata.
Kwenye kuokoka kuna mchango wote wa Krish?
Yes,
Upi?
Krish ni mtu ambaye anapenda kusali sana, na ni mtu ambaye siku zote alikuwa akiniona maybe naenda bar, like hakuwa hapendi. Kwa hiyo alikuwa ananiambia ni kwamba huwezi kufanya biashara nyingine tofauti na kuwa na bar, yani ni kitu ambacho alikuwa akifurahi. Kwa hiyo nadhani ni mmoja wa watu ambao walinifanya niingie kwenye, kwa sababu nilisali, niliomba, nikasema Mungu, kama ni biashara ambayo inafaa basi niendelee nao, kama unaona haifai. Kwa hiyo nikajikuta automatically nimeiacha tu.
Una Krish, si ndio? Unatamani kuwa na watoto wangapi?
Yaani wowote wale Mungu ambao atanijalia.
Baba mmoja. Baba mmoja.
Baba mmoja itakuwa ngumu kwa sababu babake Krish alishafariki.
No, kwa wale ambao wanaanza.
I wish.
Baba mmoja.
Yes, I wish baba mmoja.
Ni mtu gani ambaye unatamani awe ndo anakuzalisha tu watoto wao wote? Muonekano, tabia na vitu kama hivyo, tushare pamoja.
I don't care about muonekano au nini. Ni mwanaume ambaye yuko anajali family, mwanaume ambaye anaweza akasimama kama baba, mwanaume ambaye anaweza akajituma. Yeah, mcha Mungu hivyo.
Tutegemee nini kwa zile bidhaa ambazo tunaziona pale za Irene?
Nadhani kwa watu ambao watatumia, kwa sababu ni mafuta, na nimekuwa watu napata maswali mengi sana kwa watu unatumia nini na nini. Ni mafuta ambayo mimi nimeyatumia karibia miaka mitatu sasa. Kwa hiyo nikaamua nilete hiyo product yangu ili niwasaidie hata wale wenye matatizo ya ngozi ambao wanatamani maybe kuwa na rangi kama yangu. Kwa hiyo nawashauri au nawasihi watembelee waone mafuta ambayo natumia ili na wao wawe yani shine, yeah.
Of course, watu wanatazama kipindi chako kupitia Clouds.
Kukawa kuna maswali ni mengi sana. Kwa nini hatukumuona Wema kwenye issue ya kwenye shughuli ya Krish? Tukasema sisi hatuna jibu kwa sababu sisi ni watu ambao tunarusha content. Leo nimekutana na wewe Irene Uwoya. Nini ambacho unaweza kuwajibu mashabiki wa kwako na wa Wema kwa ujumla?
Unajua ukiwa na shughuli una watu ambao unawaalika. Sasa huwezi kumfikia kila mtu kwa wakati. Kuna muda saa nyingine mwingine unawahi kumwalika, mwingine unachelewa, na pengine tunajagawana majukumu, labda wewe utamwambia fulani, utamwambia fulani. Kwa hiyo nahisi Wema taarifa za mwaliko zilichelewa kumfikia. Kwa hiyo akaona muda wa kujiandaa, kwa sababu ukiwa star ni lazima upate muda mrefu wa kujiandaa na mtu hawezi kukurupuka tu kukualika. Kwa hiyo mwaliko ulichelewa kufika kwake. Kwa hiyo naona ndo akashindwa kuja.
Nini unatamani kitokee kwenye industry sasa hivi?
Natamani kuona mapinduzi. Bado tuna vitu vinatubana sana kwenye movie. Naona sasa hivi watu wanafanya sana series. Movie kama wamezitupa fulani hivi. Lakini natamani zije movie kali ambazo zinaweza tukaangalau tukapigana na wenzetu huko. Lakini sasa hivi vitu vimekuwa vinabana sana, yani uhalisia hakuna, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinatulimit sana kufanya kwenye movie. Kwa mfano sasa hivi hata mtu ukisema uigize scene ya mtu anajiuza, hutaki kuvaa nguo fupi, unatakiwa uvae nguo ndefu. Kiuhalisia ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani vitu vingi sana tuna fake kutokana na serikali haitaki tufanye hivyo, maybe kwenye nani yetu ya sanaa. Kwa hiyo natamani waachie watu uhuru, wasanii, wa kuwakilisha kile ambacho tunataka kukiwakilisha kwa jamii bila kubanwa.
Unaitamani siasa? Siasa.
Oh yes, mimi ni mwanasiasa, kwa hiyo napenda siasa.